Habari, mambo vipi? Karibu sana na huu ni wasaa mwingine ambao tunakwenda kuangazia yale ambayo yamejitokeza katika uga wa kimichezo. Mimi naitwa Tagato James Tagato, na kubwa kabisa ambalo tutaangalia, lakini kubwa kabisa ambalo tutakwenda kuliangazia ni ufunguzi wa ligi kuu ya England maarufu kama EPL, ambako huko leo hii kitawaka kuanzia saa 8:30 pale ambapo Arsenal watakuwa wakimkaribisha Fulham. Arsenal watakapokuwa akikutana na Fulham na mambo yatakuwa mazuri kwelikweli. Wale ambao tumeimiss ligi kuu ya England EPL, leo hii sasa tunakwenda kukata kiu yetu. Lakini mbali na hapo tutakwenda kuangazia timu ya Aston Villa na nafasi ya Mbwana Ali Samatta. Huyu ni mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanatazamiwa kufanya vizuri, lakini pia ni wachezaji ambao wanatazamiwa kwa jicho la kipekee wakiwa wanaiwakilisha nchi katika mipaka ya nje ya Tanzania. Tutakwenda kuangazia nafasi yake na timu yake itafanya kitu gani katika msimu huu hapa mpya ambao unawadia. Lakini kabla hatujaelekea kuangazia hayo na mengine mengi ambayo tutayazungumzia katika ufunguzi wa ligi kuu England pale tu, nikukumbushe kuwa Daily News tunaweka mambo mengi sana ya kimichezo. Hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, hasa ile mitandao yetu ya kimichezo ambayo ni Sport Leo, ambapo tunapatikana Facebook pamoja na Instagram. Tufuatilie huko, kuna mengi tumekuwekea na kwa uzuri kabisa utayasoma, uchambuzi, taarifa na hata tetesi za usajili tumekuwekea huko, utazisoma kwa uzuri kabisa. Sasa tuanze na ufunguzi wa ligi kuu England. Samahani sana, nimeikumbuka ligi kuu Tanzania bara, lakini sasa tunazungumzia ligi kuu England. Ufunguzi wa ligi kuu na matumaini, na nikukumbushe tu ni kwamba mengi ambayo tunategemea ni kuona mpira mzuri ukiwa unachezwa katika ligi kuu England, na yale mengi mazuri ambayo tulikuwa tumeamisi tunategemea kuyaona. Sasa tuangazie kwanza ratiba ya ligi kuu England kuanzia ufunguzi mpaka na mechi zote ambazo zitapigwa mpaka Jumatatu. Katika mechi ya ufunguzi ambayo itapigwa mapema, Fulham atakuwa akimkaribisha Arsenal, lakini pia Crystal Palace atakuwa akicheza na Southampton na Liverpool atacheza na Leeds United, wakati West Ham atafunga pazia akicheza dhidi ya Newcastle kwa Jumamosi ya leo. Lakini Jumapili itakuwa ni West Brom akimkaribisha Leicester, lakini Tottenham watakuwa nyumbani akimkaribisha Everton, na Jumatatu itakuwa ni Sheffield United atakapokuwa akimkaribisha Wolves pamoja na Brighton atakapokuwa akimkaribisha Chelsea. Haya, hiyo ndio ratiba ya michezo ya ligi kuu England ambayo itakwenda kupigwa katika wiki hii kuanzia weekend hii hapa, yani Jumamosi ya leo, Jumapili, lakini pia Jumatatu. Sasa mengi ya makocha ambayo tumeyasikia na ambayo yamezungumzwa ni yale yale ambayo kila siku huwa yanazungumzwa pazia la ligi kuu linapokuwa likifunguliwa. Mengi ambayo yamezungumzwa ni ufiti wa kikosi, lakini wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, wapi watakaa na wengine watakuwa wakipata nafasi gani, lakini pia mengi ambayo yamezungumzwa ni kuangazia wapinzani watafanya nini. Sasa yale machache ambayo yamezungumzwa na makocha na ambayo yamekuwa stori kubwa ndio ambayo tutayazungumza hapa. Kubwa kabisa ambalo linagonga katika vichwa vya habari vya hivi sasa ni maneno ya Jose Mourinho, lakini pia maneno ya Klopp. Jose Mourinho jana katika akiwa anazungumza na wanahabari alikuwa akizungumza namna ambavyo kikosi chake kimekuwa na uhitaji mkubwa wa kumpata mtu ambaye atakuja kuleta ushindani hasa katika nafasi ya ushambuliaji, akileta ushindani na Harry Kane, na kitu ambacho amekuwa akikizungumza tangu msimu ukiwa unamalizika, na utakuwa unakumbuka katika dirisha la Januari alisema kama akipata nafasi ya kusajili basi anaweza akamsajili mshambuliaji, na hivi sasa bado hawajamsajili mshambuliaji yoyote, na kiu yake inaonekana kuwa anamhitaji mshambuliaji kwa hivi sasa, na hilo ndio ambalo amelizungumza kwa siku ya jana. Lakini kubwa kabisa ambalo amelitanabaisha ni kwamba klabu inafahamu uhitaji wa mshambuliaji, na kitu ambacho amekizungumza pia, na klabu iko mbioni kuhakikisha kwamba inamtafuta mshambuliaji ambaye atakuja kuleta ushindani na Harry Kane. Huyu ni moja kati ya washambuliaji wazuri wa muda wote ambao wamefanya vizuri sana katika kikosi cha England, lakini pia katika kikosi cha Tottenham ambako amekuwa akifunga kila msimu, amekuwa akiibuka kuwa top scorer, lakini pia amekosa mshindani wa karibu, na kitu ambacho Jose Mourinho anakiamini kuwa kinamfanya apunguze kasi yake ambayo alikuwa nayo. Lakini kikosi hiki kiko karibu kabisa kukamilisha usajili wa Gareth Bale ambako watamchukua kwa mkopo. Gareth Bale ambaye kwa misimu takriban miwili amekuwa na mzozo mkubwa sana dhidi yake na kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane Yezizu, ambaye ameonekana kuto kumhitaji kabisa, lakini Gareth Bale ameweka wazi kuwa hahitaji kuondoka ndani ya kikosi cha Real Madrid. Lakini kwa sasa mambo yanaonekana kuwa ni magumu, na wakala wa Gareth Bale anaonekana yuko London akiwa anajaribu kutengeneza dili ambalo litamfanya Gareth Bale kurejea tena katika makao yake pale katika jiji la London ambako atakwenda kuwatumikia Spurs. Na sasa dili hilo linaonekana kuwa Spurs watakuwa wakilipa nusu ya mshahara wa Gareth Bale na Real Madrid nao watakuwa wakilipa nusu ya mshahara huo. Wachezaji kama kweli Mourinho atapata wachezaji hao wawili, yani kama akipata mshambuliaji wa daraja la juu lakini pia akimpata Gareth Bale, hii inaonekana kuwa kikosi chake sasa kitaelekea katika ushindani ambao waliupoteza katika msimu uliopita. Lakini kwake Klopp yeye ameendelea kuzungumza kuwa usajili hauwezi kutaja kama ni una kikosi bora au hauna kikosi bora, akiwa anazungumzia Chelsea kwa usajili mkubwa ambao wameufanya, wachezaji takriban 6 mpaka sasa ambao wanatajwa kuwa wamekamilika, nikiwa namtaja na Mendy ambaye ni golikipa ambaye anatajwa kwa sasa anapata vipimo katika viuga vya darajani pale akiwa tayari anakamilisha usajili wake kujiunga na Chelsea. Wachezaji 6 ambao wanakuja kuingia katika kikosi cha Chelsea, wachezaji takriban 5 wanaonekana kuingia moja kwa moja au watakuwa wakipata nafasi ya kucheza mara kwa mara, na hii ni kitu ambacho kinawafanya sasa wachambuzi wengi kuanza kuitazamia Chelsea kuwa itakuwa imeboreka kuelekea katika msimu unaofuata na pengine wanaweza kuwa machampioni. Lakini kwa Klopp inaonekana kuwa ni tofauti. Klopp yeye anaitazama Chelsea na kutazama wachezaji ambao wanaingia kuwa wanahitaji muda na wanahitaji nafasi pia ya kuonyesha ubora wao, na kitu ambacho anakiona kwa England hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuvipata kwa haraka, yani muda na nafasi ni vitu vigumu kuvipata ndani ya England. Ni kitu ambacho anakizungumza kuwa pengine Chelsea wanaweza wasifanye vizuri kwa usajili ambao wameufanya, lakini pia wanaweza pia wasifanye vizuri kutokana na uingizo wa watu wengi sana katika kikosi kwa wakati mmoja. Lakini wakati yeye akiwa anazungumza hayo, wachambuzi wengi sasa wanaanza kuiangalia England ambayo mbali na COVID-19 lakini wameweza kufanya usajili mkubwa. Timu kama Chelsea, timu kama Everton wameweza kufanya usajili mkubwa. Mtu kama James Rodriguez ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana profile kubwa, ni wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Ameitumikia Bayern, lakini pia ameitumikia Real Madrid, japokuwa hajafanya vizuri, lakini ni moja kati ya wachezaji wa daraja la juu. Watu wanaanza kumtazama kama anakwenda kwenye timu kama Everton, maana yake anakwenda kuifanya Everton sasa kuwa ni timu nzuri. Lakini pia usajili wa Thiago Silva, Kai Havertz, lakini pia Timo Werner pamoja na Ziyech unakwenda kuifanya Chelsea kuwa na taswira mpya kuelekea katika msimu mpya, na hii ni jambo ambalo linakwenda kufurahisha kwelikweli, na watu wanasubiria kuona nini ambacho kitakwenda kutokea katika timu hizi mbili ambazo zimefanya usajili mkubwa. Sasa katika kikosi cha Aston Villa ambayo anaitumikia Mbwana Ali Samatta ambaye ni icon wa Tanzania, lakini pia ni mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania, nako wamefanya maboresho. Utakumbuka timu ya Aston Villa ilikuwa na wakati mgumu sana katika msimu uliopita, na hasa ilikuwa wakati mgumu ambao walikuwa wanaupata ni namna ya kufanya sasa mpira uingie katika nyavu. Yani walikuwa wanakosa mshambuliaji ambaye anaweza kumalizia kazi nzuri ambayo wamekuwa wakiifanya, na walifunga mabao machache huku wakiwa wameruhusu mabao mengi sana, kitu ambacho kiliwafanya wawe katika hatari ya kushuka daraja kwa muda mrefu sana, lakini baadaye wakaweza kusalia katika ligi kuu ya England. Sasa wamemuongezea moja kati ya washambuliaji hatari sana Ollie Watkins, ambaye huyu ni mshambuliaji ambaye amefanya vizuri sana katika msimu wa mwaka 2017-18, alifunga magoli 11 akitoa assist 4 akiitumikia Brentford, lakini pia msimu uliofuata akafunga magoli 12 akitoa assist 3, na msimu ulioisha akiitumikia Brentford United amefunga magoli 26 na kutoa assist 3. Sasa hii inaonyesha kuwa wameamua ku upgrade kutoka pale ambapo walikuwa wanakuja kuleta mtambo mwingine ambao utakuja kuongeza magoli mengi zaidi ndani ya kikosi, na hii Dean Smith anaitazama kuwa ni nafasi nyingine kwake kuongeza mtu mwingine ambaye anakuja kutoa option ya kitofauti. Lakini hii imekuwa ni hatari kwa mshambuliaji Mbwana Ali Samatta ambaye anaitumikia timu hii akitokea Genk, KRC Genk, ambako alikuwa anafanya vizuri kweli kweli hasa katika michuano ya Europa, lakini pia alifanya vizuri akiwa na KRC Genk katika michuano ya UEFA ambako KRC Genk haikufanya vizuri, lakini Mbwana Ali Samatta alifanya vizuri. Sasa na ujio wa mshambuliaji huyu umeifanya timu hiyo sasa kuanza kuona wachambuzi wengi kuanza kuona pengine sasa Samatta anaweza akaonyeshewa mlango wa kuondoka, lakini kwangu mimi naitazama iko tofauti sana.
Anakuja Ollie Watkins, anakuja kuleta kitu cha tofauti ambacho Aston Villa walikuwa hawana, lakini Mbwana Ally Samatta naye ana kitu chake cha tofauti ambacho anakiofa kutoka katika mwili wake ambacho ni mipira ya juu. Mbwana Ally Samatta yuko vizuri sana kwenye mipira ya juu na yuko flexible sana kucheza pembeni au kucheza nyuma ya mshambuliaji, na amekuwa akifanya hivyo hata katika timu ya taifa, na hata alipokuwa akitumika kule Kongo, alipokuwa akitumikia TP Mazembe alikuwa akitumika yeye pamoja na mshambuliaji mwingine, na hapa katika timu ya taifa pia amekuwa akitumika kwa muda mrefu sana yeye pamoja na Thomas Ulimwengu wakiwa wanatumika kutengeneza partnership nzuri, na hata yeye pamoja na Msuva amekuwa akitumika vizuri pia kutengeneza partnership. Kwa hiyo Mbwana Ally Samatta ana uwezo mzuri sana wa kucheza na mshambuliaji mwingine, hiyo ni faida kubwa ambayo anayo. Lakini mbali na hapo, ana faida nyingine ambayo anaweza kuiofa Aston Villa, nayo ni mipira ya juu. Mbwana Samatta yuko vizuri sana kwenye kupiga heda, ni kitu ambacho wanaweza wakakitegemea kutoka kwake. Kwa hiyo kwangu mimi sitazamii kama Mbwana Ally Samatta anakwenda kuonyeshewa mlango wa kutokea, lakini natazamia kama Mbwana Ally Samatta analetewa mtu wa kuja kumchallenge na pengine anaweza akamfanya kuwa Mbwana Ally Samatta ambaye yuko bora, na hiyo inathibitishwa na hata ujumbe wake ambao aliuandika katika akaunti yake ya Twitter, na aliuandika ulikuwa ukisomeka hivi: "Every successful person in the world is a hustler one way or another. We all hustle to eat where we need to be." Yani akiwa anamaanisha kuwa kila binadamu katika ulimwengu huu ni mpambanaji kwa njia moja au nyingine pale ambapo tunahitaji. Kwa hiyo akiwa anaonyesha kwamba yeye ni mpambanaji na ataendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba anaweza kubakia pale na anaweza kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Niendelee kukumbusha kuwa huu ni ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu England, na hapa tumejaribu kugusia dondoo kadhaa tu ili kuelekea katika huo ufunguzi. Mengine mengi tutakuwa tukiagusia kila weekend tukiwa tunaangazia katika uga wa kimichezo. Mimi naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital. Hakikisha unatufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Mimi naitwa Tagato James Tagato.